الأحرار جرحك نازف، فكأن هذا النزف من شرياني.
Karibu katika kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi iliyopokewa na Al-Bukhari na Muslim, inausimuliwa na Ibnu Abbas radhiallahu anhuma asema, mara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabraini faqala innahuma la yu'adhaban wama yu'adhabani fi kabirin amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawli wa amma al-akharu fakana yamshi bin-namimati thumma akhadha jaridatan ratbatan fashaqaha binisfain thumma gharaza fi kulli qabrin wahidatan qalu ya rasul Allah lima sana'ta hadha faqala la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam yaybasa. Katika hadithi hii Mtume rehma na amani zimfikie, marra biqabraini. Katika riwaya Ibn Majah biqabraini jadidaini, Mtume rehma na amani zimfikie alipita penye makaburi. Makaburi haya ni mapya, bimaana si zile za kale za zama za ujahilia. Hizi ni za wale waliozikwa baada al-hijra. Makaburi haya mawili yapo kama katika lafdhi nyingine, bihaitin min hitani almadinati. Alhait bustanun lahu sur, zilikuwako katika bustani la mtende lozingirwa na ukuta. Mmiliki wa bustani hili ni kama vile ilivyopokewa na Ad-Daruqutni kutoka hadithi ya Jabirin radhiallahu anhuma, anna alhaita kana li ummi Mubashirin al-Ansariya, bustani hili la mamake Mubashir ambaye ni mwanamke katika maansari radhiyallahu anha. Katika lafdhi ya Muslim, Mtume alipotoka katika bustani hili, fasamia sauta insanaini yu'adhabani fi quburihima, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie alisikia sauti za watu wawili wanaoadhibiwa kaburini mwao. Na hii ni dalili mwanzo kuwa adhabul qabri ni haq, na pia naim na starehe na neema anaozineemeshwa maiti ndani ya kaburi pia ni haki. Mtume rehma na amani zimfikie akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wakati huu wanaadhibiwa. Ibn Hajar akisherehesha hadithi hii asema, allamu katika la yu'adhabani litakidi, ya kutia mkazo. Wengine wakafasiri hii ni lam jawabu ya kasam, wallahi wakati huu hawa wanaadhibiwa. Na hii ni dalili kwa Mtume rehma na amani zimfikie, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anachokisema ni wahyi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimetangulia kusema kuwa makaburi haya ni mapya, si yale zama za ujahilia. Bimaana Watu wako aina mbili, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Wasokuwa Waislamu adhabu yao ni daim ila yaumil qiyama, ni ya kudumu mpaka siku ya Kiyama, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ghafir aya 46, annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, adhabu za motoni wanadhihirishiwa makaburini mwao asubuhi na jioni. Ama walioasi miongoni mwa Waislamu wakiadhibiwa makaburini, basi mimbabi tathiri, watakaswa na haya madhambi ili wasafike, watiwe peponi. Innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, maana yake annahuma la yu'adhabani fi amrin yashuqu wa yakburu alayhima al-ihtirazu anhu, sababu iliyofanya wao waadhibiwa si jambo zito ambalo ni tabu kwao wao kujikinga nalo. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albauli, katika lafdhi ya Muslim ikatumika tamko la yastanzihu min albauli, na lafdhi ya tatu ni la yastabri'u. Amma ahaduhuma, hawa ni watu wawili waliozikwa katika makaburi haya mawili. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, maanahu la yaj'alu bainahu wa baina baulihi sutratan, yani la yatahaffadhu minhu, hajikingi na cheche na matone ya mikojo. Hii ni dalili mwanzo kuwa sababu mojawapo inaompasisha mja adhabu kaburini mwake ni kutojikinga na kujihifadhi na matone ya mikojo. Ndio Mtume rehma na amani zimfikie katika hadithi iliyopokewa Ad-Daruqutni na Anas bin Malik radhiallahu anhu, katika hadithi iliyopokewa na Ad-Daruqutni kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume rehma na amani zimfikie asema, tanazzahu anil bauli fa inna ammata adhabil qabri min albaul, jikingeni, jihifadhini na mikojo, kwani sababu ya watu wengi kuadhibiwa makaburini mwao ni mikojo. Kwa hivyo ni muhimu tujikinge na adhabu hii, hasa wale wanaume walioko over 50. Tusiwe ni wepesi kuinuka baada kumaliza haja ndogo. Tujikojoze, tujikohoze, tuhakikishe kuwa tumemaliza matone yote, kisha ndipo tuinuke ili tusiingie katika adhabu hii. Kisha Mtume rehma na amani zimfikie akaeleza sababu ya pili, wa amma al-akharu fakana yamshi bin namimati, ama mtu wa pili sababu yeye kuadhibiwa kaburini ni kuwa kazi yake kutia fitna na kugonganisha watu. Al-Imam Nawawi rahimahullah akisherehesha hadithi hii asema, annamimatu naklu kalami lghairi liqasdi lidrari wa hiya min aqbahi lqabaih, ni kugurisha maneno kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine kwa lengo la kutia utesi na uhasama baina yao. Leo tuishi katika ulimwengu wa utandawazi, globalization. Fitna pia imekuwa ni digital. Social media platform zatumika kueneza fitna na kutetesha mtu na mkewe, mtu na wanawe, mtu na wazazi wake. Pamoja na kuwa tabia hii mbaya humpasisha mtu adhabu ya kaburi, Pia humzuia mtu kuingia peponi. Ndio Mtume, rehma na amani zimfikie, katika hadithi iliyopokewa na Ibn Hibban inaosimuliwa na Hudhaifa radhiallahu anhu asema, la yadkhulul jannata namamun, hata ingia peponi mfitinishaji. Ama sisi tunaopokea fitna hizi na kuact upon, kumhujumu mtu, kumtukana mtu, kumtukulia mtu vibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atushauri katika Suratul Qalam aya 10 na 11 akisema, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim, wala usimtii kila mwenye kuapa kwa wingi, tena mahin mtwevu, hammazin mwenye kuramba kisogo, tena masha'in binamim mwenye kuzunguka kati ya watu akieneza fitna. Mtu huyu ni hatari kwa jamii, huondoa amani na huvunja umoja katika umma. Kisha Mtume sallam, thumma akhadha jaridatan ratbatan fashaqaha binisfain, kisha Mtume rehma na amani zimfikie akatukua kitagaa laini cha mtende akakikata mara mbili. Thumma gharaza fi kulli qabrin wahidatan, kisha akakipanda kila kimoja katika vile vitagaa viwili katika kaburi moja. Huku maswahaba wakimwona wakamuuliza, qalu ya Rasulullah, lima sana'ta hadha, kwa nini umefanya hivi? Yani kwa nini umepanda vitagaa hivi viwili katika makaburi haya mawili? Faqala la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam yaibasa, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakhafifishia hawa adhabu walionayo sahihi makaburini mwao. Alimamu Nawawi rahimahullah akisherehesha hadithi hii asema kuwa Mtume rehma na amani zimfikie, saala shafaata lahuma, amewaombea msamaha hao wawili kwa Mwenyezi Mungu. Faujiba bitakhfifi ila an yaibasa, akatakabaliwa ombi hili kwa kukhafifishiwa adhabu hiyo madamu vitagaa hivyo baada ya kupandwa na kumea havitokauka. Ma lam yaibasa. Ibn Kathir katika tafsiri yake ya kauli yake Allah Ta'ala katika Suratul Isra 44, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu chochote ila cha msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Bimaana kila kilicho hai uhai wake na kule kukua kwake, na uhai taban maadamu hazijakauka, zikikauka bimaana zimekufa. Kule miti na mitagaa kuyumbayumba ni njia moja ya kumsabih Mola wao kwa vile hali yao ilivyo. Kwa kitendo cha Mtume swalla sallam, ndio Buraida bin al-Hasib radhiyallahu anhu kama anavonukuu al-Bukhari asema, ausa an yuj'ala fi qabrihi jaridatani, aliusia akifa katika kaburi lake kupandwe vitagaa viwili vya mtende. Fakaannahu tabaraka bifili mithli rasuli sallam, kana kwamba metabaruku kwa kitendo hichi cha Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Ndio utaona leo katika mazishi, baada maiti kufukiwa, watu hupanda vitagaa vya mti ili viwe ni sababu kukhafifishiwa huyu maiti adhabu ya kaburi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie adhabu ya kaburi na ajalie makaburi yetu ni viwanda miongoni mwa viwanja vya peponi.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
يا غزة الأبطال فيك أشاوس باعوا النفوس لخالق الأكوان. يا غزة الأحرار.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Tamko la Haki naye Sheikh Ashbal Karama. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
والأقصى ومن أجل الأسارى أقدموا بتفاني، ساروا على نهج النبي وما نسوا أمر النبي بأن نفك العاني. يا غزة الشهداء عذرا، إنهم وضعوا الأبي بقبضة السجان. قل للصهاينة اللئام تراقبوا، فبداية التحرير بالطوفان. يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار،